Kuna njia tatu tutazizungumza hapo, ndio utajua nyota inaenda vipi. Kama ilikupitia hiyo njia hiyo, jua huko salama. Hauko salama, ni uregeshewe. Njia ya kwanza, ukilala usiku ukiota ya kwamba unakutana na mtu kimwili, hapo nyota huwa inaenda. Kutana na mtu kimwili usiku, uwe mwanamke uwe mwanaume, lakini ukilala unaota kwamba unakutana na mtu kimwili. Mtu anakuja, mfano wa mtu unayemjua, mfano wa mke wako, mfano wa mtu wako wa zamani, mfano wa mpenzi wako, mfano wa mtu yoyote, unafanya naye mapenzi. Hiyo njia ya kwanza inaenda. Ukilala unafatwa usiku, unashtuka ya kwamba umevamiwa na ile jinamizi, la kwamba ile jinamizi ukijaribu kurusha mkono huwezi kurusha, ukijaribu kurusha mguu huwezi kurusha, ukijaribu kupiga kelele sauti haitoki, yani unasumbuka mpaka mwisho wako ushtuke. Nyota pale huwa inaenda. Ya tatu, kama ulienda kwa mganga ukaenda ukafunikwa nguo, umeisha. Ulikuwa unatibiwa ukaambiwa kwamba ngoja nikutibu, mganga akakwambia kwamba hebu keti mahali hapa, ukaketi. Ulivoketi ukachukuliwa nguo ile nyekundu ama ile nyingine ukafunikwa, mganga akachukua kuku akakuzungushia, akakupiga naye, akaongea maneno, umeisha. Haleluya! Hapo umefinikwa, hauwezi endelea. Hapo nyota imeenda. Umeenda chukuliwa nyota ya mikono. Watu wengi sana wana biashara lakini hawafanikiwi, maana nyota ya mikono imechukuliwa. Alichanjwa hapa, angalia hii hapa, kama umechanjwa hapa tu, hapa hapa nyuma hapa ilienda, utapata kwamba ya kwamba unang'ang'ana kila wakati, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana maisha, yani unang'ang'ana. Unaweza kung'ang'ana ile kazi utakayoifanya ikawa kubwa, lakini kipato chako kikawa kidogo.